Rafiki yangu unasema kwa aje?
Namna gani bwana?
Mimi niko huku bwana.
Eh.
Nafikiria iko vile shamba yangu naona inakaa mbaya bwana.
Eh.
Eh.
Eh, maharagwe hapa umelima.
Eh, nimelima.
Lakini unajua kasema bwana, hii vitu hii ungekuwa mbali sana kama
Nililimeko hii mahindi bwana.
Eh.
Unaangalia kwa hii shamba yangu?
Eh.
Niliteko mtu wa trakta akanilimieko na 14,000.
Eh.
Nikakuja nikanunueko fertilizer, yani mbolea ya kupandia mahindi.
Eh.
Angalia kwa mahindi yangu vile inafanana bwana.
Ay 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 ay. Lakini unajua hii mahindi yako kama sio hii siasa ungekuwa na mahindi mzuri.
Sasa wajua hii mahindi kawaida nawekanga hapa 15,000 ya mahindi na mbolea, alafu tractor inalimeko na 14,000. So pamoja tunaona hiyo karibu 30,000 imeenda. Alafu sasa nikifuneko mahindi nafunanga kama mahindi karibu kunia 30 hivi ama 45.
Eh, wakati ama ya Uhuru ama hii tu ya Kibaki yenye imepita ama hii yenye tuko sahi?
Hapana, mwaka jana hapa nimefuna mahindi kunia 45.
Eh. Mwaka jana tulikuwa na nani?
Mwaka jana
Ni huyu tu mmoja huyu.
Ni huyu tu yuko.
Eh.
Lakini sasa hii ule ametuletea hii mbolea mwaka huu.
Eh. Ah, minister,
Minister ndiye alifanya. Tulinunua mbolea tukifikiria tumenunua mbolea ya kawaida.
Ama minister wetu hawa.
Ile president alikuwa amesema ametusaidia kukata bei kidogo.
Eh.
Lakini bwana, kumbe tulinunua mawe.
Wanakuja na majina tamu tamu, nasikia cabinet secretary, nadhani ni mtu atakujenga, kumbe ako biashara.
Wajua president Kumbe kwa biashara. Wajua Mr. President angechiweko mapema, angefukuza hawa watu mapema.
Eh. Ah.
Kenya yetu tungekuwa tuko mbele bwana. Angalieko sasa watoto wangu wataendeko lini shule sasa na nini shule?
Eh, hapa Waingo bwana, hii utakula tu bwana umalize bwana. Eh.
Hapa hata hakuna chakula bwana, hii ni chakula ya ng'ombe.
Hii utachoma iishe hata kabla uvune.
Hii ni mahindi, hii mahindi sasa ni chakula ya ng'ombe bwana.
Eh.
Watoto wangu itapitwa kuleko tu mchele.
Ah, iko sawa. Mimi nilikuwa napita.
Yeah.
Nataka kuona bwana nani hapa, ninunue kitu hapa kwa duka nirudi kabla hii masaa haijaingia. Unajua nasikia kuna curfew.
Oh, wao wametangaza?
Sitaki kupigwa na askari bwana, nasikia vijana wanataka kuingia Ikulu wanakaziwa, so wanalazimishwa kukaa kwao.
So unataka kwenda kuona Kase?
Nataka kuona Kase hapa kwa duka.
Yeah.
Nimkope maziwa.
Eh.
Eh, hiyo nitalipa tu, nitalipa mtosi yangu akiingia nitamchenga.
Wajua wenyewe uchumi imepanda.
Eh.
Eh, ukipata mtu anaweza kopesha na unakopa lakini unalipa.
Eh, hii nayo tunalipa tu, tunalipa eh.
Unalipa polepole, mtu anakuelewa, anakupea, unakuleko. Alafu basi unalipeko tena.
Sawa, wacha nikimbie wewe.
Hata mimi wacha niende nichukue ndama yangu kwa kina Jose.
Eh.
Wewe salamia Kase.
Haya haya.
Sawa sawa brother.
Sawa.
Hii mahindi yangu ni bado bwana.
Eh, utaumia bro.
Hii bwana imenichoma.
Hii ni maajabu ya Musa haya. Dunia imekwisha.
Serikali tafadhali tusaidie, mtuombee.
You are stupid.
Haya maneno ni mageni.